Karibu sana. Imekuwa ni kawaida kukuwekea matukio mbalimbali ambayo yanaihusu jamii, iwe ndani ama nje ya nchi, na bado tunakusisitizia kama una taarifa ambayo unahisi ni ya kijamii, moja kwa moja tunaweza kukufikia. Weka comment yako hapo kwenye kurasa ya kucomment and then sisi tutaweza kukufuatilia na tutashare na wewe hicho ulicho nacho. Sasa hii ni taarifa ambayo imesambaa hivi karibuni, ambapo inasema mjane mmoja ameolewa na wanaume watatu kwa pamoja, akiwemo shemeji yake. Mwanamke huyu aliyefiwa na mume wake ameamua kushangaza umma baada ya kuolewa na wanaume watatu ambao wanaishi nao wote nyumba moja bila matatizo yoyote, na mmoja kati ya hao ni shemeji yake. Ukistaajabu ya Musa utaweza kuyaona ya Firauni. Nelia kutoka nchini Nigeria ameitoa ile dhana ya mwanaume kuoa wake wengi, bali mwanamke pia anaweza kuolewa na wanaume wengi baada ya kuolewa na wanaume watatu. Taarifa hiyo iko hivyo. Jimmy, Hassani pamoja na Dani ndio wanaume wapya wa Nelly na wameamua kuwa marafiki baada ya kumwoa na kuishi naye kwa pamoja. Kati ya wanaume hao, Hassani ni ndugu wa marehemu mume wake ambaye alibahatika kuzaa naye watoto wawili. Mume wa Nelly alifariki dunia kwa ajali ya gari. Hata hivyo, mdogo wake huyo alikuwa akiishi nyumbani hapo kama mwanafamilia. Baadaye alimpata mume wa pili na watatu katika nyakati tofauti na ambao wote wanaishi nyumba moja, na alisema anawahudumia wote na pia ana imani kwamba hataweza kumwacha. Nelly ambaye anafanya biashara kuuza magari anasema yeye ndiye ameweka rekodi katika kijiji chao akiwa ni mke mwenye wanaume watatu. Ameishi na wanaume hao watatu kama wanaume wake kwa miaka 3 na alikuwa na mume ambaye walikuwa pamoja kwa miaka 8 ambaye alikufa katika ajali ya gari. Baada ya kufariki aliachwa na kaka yake Hassani na waliendelea kuishi nyumba moja kama ilivyokuwa kabla ya marehemu mume wake kufariki. Hata hivyo alionyesha upendo na mwishowe akaweza kumpenda, aliiambia pia moja kati ya vyanzo. Akizungumzia kuhusiana na Dani anasema alikuwa amemaliza tu elimu yake na hakuwa amepata ajira. Alipokutana naye alimuonyesha upendo na kumpeleka nyumbani kwake ambapo wanaume wengine wawili walimkaribisha. Nelly alimpata Jimmy akiwa ameketi peke yake huku akionekana akiwa mpweke, kisha alimuomba azungumze kwani aliona kama mtu mwenye mawazo mengi sana. Alihitaji mtu wa kumfariji na kumwambia maneno mazuri, na pia alihitaji mtu wa kuzungumza naye. Alimwambia maisha yake. Siku hiyo kila mtu alienda na njia yake, lakini waliendelea kuwa marafiki. Walikubaliana na historia yao ya maisha na kuishi kama mume na mke. Jimmy aliweza kusema hivyo. Hata hivyo, Nelly anajivunia kukidhi mahitaji ya wanaume wake na kujigamba kuwa hawawezi kumdanganya kwa sababu anawapenda wote. Sawa. Kuishi na wanaume watatu kumeweza kumfanya ajisikie furaha sana, na anaweza kuthibitisha kuwa wanaume wake pia wana furaha kuhusiana na yeye kwa sababu ana kila kitu anachokitaka, na pia ana hakika hawataweza kumdanganya kwa sababu anaamini anakidhi mahitaji yao, alisema Nelly. Hem, tuambie mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii, kwa wewe mwanamke au mwanaume, unaweza, kwa mwanaume inaweza kawa sawa, lakini kwa mwanamke tuambie, unaweza kuishi na hao wanaume watatu katika nyumba moja na ukakidhi mahitaji yao ukawaridhisha wote kwa pamoja? Asante na kwaheri.